Kwa sasa kama nilivyokueleza tangu mwanzo wa kipindi hiki kutakuwa na mgeni tayari ameshafika hapa, Bwana Ernest Sungura, mkurugenzi mtendaji kutoka Tanzania Media Foundation TMF, ambaye yeye hasa lengo lake la kuwepo nasi asubuhi ya leo ni kuweza kuzungumzia mdahalo wa wagombea urais utakaofanyika siku ya Jumapili. Asante sana kwa kuja.
Asante sana mtangazaji.
Na moja kwa moja labda hebu tuende kwa kuanza kuangalia nini hasa lengo la kuweka mdahalo huu kwa wagombea urais utakaofanyika hapo kesho, ikiwa tumeona tangu katika hatua za awali kabisa uliweza kuitishwa na CEO Roundtable lakini haukuzaa matunda.
Ya lengo la kuandaa mdahalo huu kimsingi ni kutengeneza fursa kwa ajili ya hawa wagombea waweze kujibu maswali ya wananchi. Utakumbuka mtangazaji, namna ambavyo wagombea wamepatikana kupitia vyama vyao, na kama kuna maswali yaliulizwa basi yaliulizwa na viongozi wa chama na yalikuwa ni maswali ya kichama zaidi, na wamepatikana kwa njia hiyo. Hatimaye baada ya kupatikana, hatujui maswali gani waliulizwa mpaka wakapatikana kwamba huyu ndiye anayefaa kuwa mgombea kuwakilisha chama chake husika. Hatimaye kampeni zimeanza. Utashuhudia, nadhani wananchi pia wanashuhudia kwamba muda mwingi unaotumika wakati wa kampeni ni wao kuzungumza, na wanazungumza ama yanayoendana na ilani zao za vyama ama yale wanayofikiria wayatoe kama ahadi kwa wananchi watakapoingia madarakani. Pana fursa ndogo sana inayopewa kwa wananchi kuuliza maswali. Ni wagombea wachache sana wanaopewa nafasi waulize maswali. Wananchi wana haki ya kuuliza maswali kwa sababu viongozi hao wanakuwa ni viongozi wa wananchi. Sasa sisi Tanzania Media Foundation kwa kushirikiana na taasisi zingine tumeona ni vema tutengeneze hii fursa ili wananchi wapate nafasi ya kuuliza maswali. Nadhani hiyo ndio sababu ya msingi ya kujaribu kuona kwamba fursa hii inatengenezwa, kwa sababu sisi nadhani ni watengeneza fursa zaidi. Umedokeza kuhusu CEO Roundtable kwamba walijaribu kufanya juhudi za kuandaa mdahalo huu lakini haukuzaa matunda. Ni kweli, na sisi tumeona tuongeze juhudi hizo kwa sababu unajua kila taasisi ina kazi zake, na inakuwa ni jambo ambalo hautimizi wajibu wako kama unajua taasisi yako inatakiwa kuwajibika kuandaa kitu kama hicho. Sasa wengine tunaopita kule mitaani tunaulizwa hivi, taasisi yenu inafanya nini kuhusu masuala ya uchaguzi na hususan kuandaa midahalo? Kwa hiyo ndio maana mwisho tukaona na sisi tufanye hizo juhudi. Kwa hiyo tunaamini tumeshatangaza tayari ni Jumapili kesho mdahalo ya wagombea urais itakuwepo. Sasa tushuhudie tuone kwamba inafanikiwa au haifanikiwi, lakini tumeiandaa, tumetoa fursa, wagombea wanatakiwa kuja ili waweze pia kutimiza matakwa ya wananchi. Labda tu kwa taarifa yako mtangazaji ni kwamba utafiti umefanyika, unapokutana watu kama 10 mahali popote pale, wananchi 8 wanataka kuwe na midahalo ya wagombea urais, sio ya wawakilishi wa urais, sio ya wawakilishi wa kugombea au sio kukacha.
Mkurugenzi, ukitazama kwa upande wako, nadhani huu ni wakati sahihi kwa maana ya muda, tukiwa tumesaliwa na siku 7 tu kuelekea uchaguzi mkuu.
Ni wakati sahihi, na nadhani sisi katika mipango yetu bado tunaona ni wakati sahihi, lakini pia kwa upande wa vyama vya siasa inawezekana ni namna jinsi kila chama kinavyopiga mahesabu yake kikaona si wakati sahihi, lakini kwa maana ya sisi ni wakati sahihi. Hizi siku 7 zinazokuwa zimebaki ni muda unaomtosha mwananchi maswali yake yakiulizwa afanye maamuzi. Hata kama zingekuwa zimebaki siku 2 bado ingekuwa ni wakati sahihi kwamba mwananchi angekuwa na fursa ya kufanya maamuzi yake ya mwisho. Ameshasikiliza wao wakizungumza, sasa kuna maswali ambayo yakiulizwa na mwananchi akipewa fursa ya kuuliza anafanya maamuzi yake ya mwisho. Inabidi pia tutambue kwamba kuna kundi la wananchi ambao walishafanya maamuzi tayari kwamba wao wanampigia nani, kwa pande zote za vyama vya aina zote. Lakini kuna kundi lingine lipo mahali bado halijafanya maamuzi. Wengine wanasita kufanya maamuzi kwa sababu wanasema kuna maswali fulani kama ningetamani yajibiwe, ningetamani swali kama hili liulizwe, lakini anaendelea kusikiliza tu kampeni, wala maswali alionayo moyoni wake hayaulizwi wala hayajibiwi. Sasa huenda tutawasaidia asilimia kadhaa ya wananchi ambao hawajafanya maamuzi. Kwa hiyo mimi hata kama ingekuwa ni siku 2 zimebaki, bado kuna kundi la wananchi ambao tutakuwa tumelisaidia kufanya maamuzi yao ya mwisho.
Ni vyama vipi ambavyo vitashiriki?
Vyama vitakavyoshiriki ni ADC, Chauma na ACT Wazalendo ambao wamethibitisha kwa 100%, lakini tunatarajia pia CCM pamoja na Chadema kupitia umoja wao wa Ukawa kushiriki.
Ni utaratibu upi ambao utatumika kwa maana ya kwamba pengine mmoja kati ya wagombea urais hao wasipoweza kufika mdahalo unaahirishwa ama wale waliofika wanapewa fursa?
Kimsingi tutazingatia kanuni ambazo zimewekwa na TCRA kuhusiana na masuala ya midahalo, na kwa kuwa tumetumia vigezo vya vyama ambavyo vina wagombea, vimeweka wagombea katika majimbo ya ubunge zaidi ya 55. Kwa hiyo watu wasije wakajiuliza mbona vyama vingine sijavitaja, ni kwa sababu tumetumia kanuni ya chama gani kimeweka wagombea katika majimbo zaidi ya 55. Kwa hiyo vyama vitano ndio ambavyo vimeweka wagombea katika majimbo zaidi ya 55. Sasa kimsingi naamini kwamba kwa kuzingatia kanuni ambazo tumeziweka ikiwemo ya kwamba ni zaidi ya nusu ya vyama hivyo wakishakuwa wamehudhuria, mdahalo unaendelea, na nadhani kanuni hii iko katika mjibu wa TCRA. Kwa hiyo tutaizingatia hiyo.
Na tukiangalia sasa katika mtiririko mzima, labda ratiba itakuwaje, kwamba ni vyama vipi ambavyo vitaanza, wagombea wapi ambao watakuwa wamepewa kipaumbele ama wote watapewa haki sawa?
Kila mgombea anapewa haki sawa. Muda kwa maana kutakuwa na sekunde 90, kama dakika moja na nusu hivi ya kujibu maswali ambayo yatakuwa ni maswali mafupi mafupi, lakini kutakuwa na maswali ya kiujumla ambayo yatakuwa yana mada ambazo tayari wanaohusika kwa maana ya hawa wagombea wameshirikishwa ni mada zipi kwa ujumla, kama ni maswali ya uchumi, maswali ya kimataifa, maswali ya mataifa ya nje na nini, na mambo mengine ya kijamii ikiwemo elimu, afya, wameshashirikishwa. Sasa maswali ya aina hiyo ambayo yatakuwa yanaulizwa kwa kila mgombea yanapewa nafasi kubwa zaidi. Tutakuwa tumetoa nafasi ya dakika isizozidi 4 kila mgombea aweze kujieleza. Na baada ya hapo kutakuwa na maswali ambayo yanaulizwa na wananchi wale watakaohudhuria kwenye mdahalo huo, na wengine wataendelea kuuliza hata baada ya kuwa mdahalo unaendelea. Kwa hiyo tuna njia za kiteknolojia ambazo zitatumika. Maswali mengine yataendelea kuchambuliwa na kuletwa na wananchi wakati mdahalo unaendelea. Kwa hiyo maswali kama hayo ndio ambayo tumeweka muda wa sekunde 90 yajibiwe.
Uliposema kwamba utatoa nafasi kwa wananchi kuweza kuuliza maswali, labda ni wananchi wa namna gani, kwa maana ya kada ipi? Wawakilishi kutoka katika kila asasi ya kiraia ama ni wananchi kwa maana ya wale watu maalum ambao mmewachagua kwa yale maswali ya ujumla ambapo pengine wangetazamia kwamba wananchi wanatamani kufahamu kuhusu hili?
Kila mwananchi ana nafasi, ana fursa sawa ya kuweza kuuliza. Tumeweka utaratibu ambapo watu wanaleta kwa SMS maswali yao, na hata ile kuomba kushiriki katika kuhudhuria kabisa live, nayo tumeweka utaratibu ambapo inatakiwa wapeleke majina yao pamoja na umri wao pamoja na kazi wanazofanya, na kwa njia hiyo baadaye tutaweza kutambua kwamba ni watu wa swali hili limeulizwa na mtu mwenye umri gani, anaitwa nani, na yule atakayekuwa amehudhuria pale pale swali lake atapewa nafasi kwamba kuna swali hili liliwasilishwa kwenye kamati ya mdahalo, sasa anapewa nafasi ya kuuliza, atapewa microphone ili aulize live. Lakini mwananchi ambaye hata kuwepo kwenye mdahalo, swali lake litaulizwa kwa niaba. Na fursa hii pia sio kwa wananchi wa hapa walioko hapa ndani, lakini hata wa nje ya nchi wana nafasi hiyo ya kuuliza pia maswali, na pia hata wana nafasi ya kuonekana kwa njia ya Skype kutegemea na jinsi ambavyo hitaji itakuwa limeelezwa. Kwa hiyo anaweza akaonekana live kokote kule aliko kulingana na teknolojia, akaonekana live kwa Skype na atauliza swali lake yeye mwenyewe live akionekana. Na utaratibu huo wa Skype pia ndio maana tumesema sisi tumefanya juhudi zote kuhakikisha kwamba mdahalo huu unafanikiwa, kwa sababu najua sasa hivi kwa mfano ulivyouliza swali kwamba je, ni wakati mwafaka, inawezekana ikawa sio wakati mwafaka kwa wagombea kwa sababu wako kwenye heka heka za kampeni. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusikia labda watu, labda Chadema wanaenda Mbeya, labda hawa wako mkoa fulani, lakini tumejiandaa pia kiteknolojia kwamba kusiwe na udhuru wowote, hata kama ni Skype kokote kule aliko, tungetamani kila mmoja ashiriki. Kwa hiyo hata mwananchi yoyote ambaye anataka kuuliza swali na aonekane, tuna uwezo wa kufanya hivyo kwa teknolojia, akaonekana akiuliza swali.
Katika mdahalo huu ni ipi nafasi ya watengeneza sera pamoja na tume ya uchaguzi?
Nafasi ya watengeneza sera na tume ya uchaguzi kimsingi nadhani kama ambavyo ulidokeza mwanzo, midahalo hii, juhudi za kuandaa midahalo zimefanywa na taasisi mbalimbali. Ilikuwepo Baraza la Habari lilijaribu kufanya juhudi hizo, imekuja CEO Roundtable wamefanya juhudi hizo. Sasa sisi wengine tunaingia kwa kushirikiana na wadau wengine ili kuona kama tunafanikisha pia kuongeza nguvu hizo hizo za kufanikisha. Lakini imefikia mahali binafsi najiuliza, kwa nini tuhangaike namna hii? Nadhani unaposema nafasi ya watunga sera na tume ya uchaguzi, ninashauri kwamba huko tuendako masuala haya ya midahalo yafanywe kuwa ni kanuni muhimu na ni sheria ya msingi. Kwa hiyo watunga sera wana nafasi ya kutunga sera ya aina hii kwamba kuwe na midahalo tunapokuwa na uchaguzi.